Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Tunaendelea leo na kitabu cha Imamu Abu Layth Samarqandi, Tanbihul Ghafilin. Tumefika kwenye mlango wa tatu. Tumefika kwenye mlango wa tatu, babu adhabil qabri wa shiddatihi, mlango unaozungumzia adhabu ya kaburini na ugumu wake na uzito wake. Mlango tunazungumzia adhabu ya kaburini na uzito wake na ugumu wake na uchungu wake. Mkikumbuka kwamba mlango ulioisha wa pili imekuwa ni babu hauli lmauti wa shiddatihi, kuzungumzia uzito na uchungu wa mauti na uchungu wake na ugumu wake. Kwa hiyo hii milango inaambatana. Mlango wa pili ulioisha ni pale mtu anataka kufa anahisi vipi. Leo tunazungumzia akishazikwa kuna kuwa nini. Alimamu Abu Layth Allah amrehemu alipanga mlango wake na kitabu chake vizuri. Alitaka watu wafikie kwenye akhlaq, kwenye tabia, kwenye ibada. Ameshalainisha roho, ameshaziregeza, na hii ni vizuri kabisa. Daima mwanadamu anahitaji roho kulainika, daima mwanadamu anahitaji kuregezwa roho yake. Hapo ndio utafanya ibada vema na kwa utulivu na kwa uzuri. Kwa hiyo Abu Layth Samarqandi Allah mrehemu kakipanga kitabu chake vizuri sana. Naam, kama mtu haupati mawaidha ya kuregeza roho, mara nyingi hujikuta unamuasi Allah tabaraka taala. Lakini mtu anahitaji mara nyingi kukumbuka kwamba hapa duniani si kwetu, hapa tumekuja tutatoka. Hilo linasababisha mtu kumpwekesha Allah na kumwabudu Allah kwa utulivu na kujiweka mbali na maasi. Ndio maana ulamaa walikuwa mara nyingi wakiwakumbusha watu kusoma vitabu vya raqaiq, yani vitabu vya kuregeza roho, vitabu na mawaidha ya kusababisha watu kumrejelea Allah tabaraka taala. Ndivyo gisi alivyoanza kitabu chake Alimamu Abu Layth Samarqandi rahimahullah, kwa kuanza kuregeza roho, ili tutakapofikia pointi zinazoambatana na kusali na kuwa na tabia njema, mtu tayari roho yako imesharegea, inakuwa kuna wepesi sana wa kufanya hivyo vitu kwa uzuri na kwa utulivu na kwa utamu. Ukifanya kitu roho yako inakitaka na inakihitaji, unakuwa na uoga wa Allah tabaraka taala. Unafanya ibada kwa utamu, haufanyi ibada yani kwa kutezwa nguvu. Kuna watu wanafanya ibada ili iishe. Hivyo ndio kisa alivyopanga kitabu chake Imamu Abu Laythi Samarqandi rahimahullah. Na inapendeza hapa tunukulu maneno ya Imamu Ibn Jauzi rahimahullah. Amesema maneno mazuri sana yenye yanaambatana sana na mada ambayo tuko emo na kitabu ambacho tunazungumza na tunachokisoma. Anasema Ibn Jauzi rahimahullah, raaitu ishtighala bilfiqhi wa samaa alhadith la yakadu yakfi fi salahi alqalb illa an yumzaj birraqaiq wannadhar fi siyari salafi salihin. Haya maneno ni maneno muhimu, yanatuonesha hichi kitabu nafasi yake ambacho tunakisoma na hii darasa letu la leo ya kila siku ya Ijumaa insha Allah. Vitabu kama hivi ni vema tu tunavisoma. Watu wameacha vitabu kama hivi ndo maasi yakawepo. Anasema Ibn Jauzi, raaitu ishtighala bilfiqh, raaitu lishtighala bilfiqh, nimeona mtu akijishughulisha tu na ilmu ya fiqhi, mtu akijishughulisha na hadithi, ilmu ya hadithi, hivyo viwili haviwezi vikamtosha katika kusuluhisha roho, isipokuwa achange na kujishughulisha na darasa na vitabu vya kulainisha roho, hasa hasa kutazama kwenye siyar, kwenye story, kutazama kwenye tarehe za waliotutangulia wema, kutazama waliishi vipi. Na hichi kitabu cha Abu Layth Samarkandi mashallah kimejitahidi kuleta maneno mazuri mazuri mengi ya hikma ya kulainisha roho, hasa hasa mwanzo wa kitabu. Kwa hiyo Ibn Jauzi anatunabihi kwamba mtu ukijishughulisha na elimu tu, elimu bila kujishughulisha na vitu vya kuilainisha roho, unaweza kujikutana huko katika maasi. Unakutana mtu ni shehe, mtu ana elimu kweli, lakini anafanya maasi. Kwa nini? Kwa sababu hajishughulishi na vitabu vya raqaiq vya kuregeza roho. Wallahi ni sahihi, maneno yake sahihi ya Ibn Jauzi. Anaendelea anasema, waqad kana jama'atun min as-salaf yaqsuduna al-'abd as-salih lin-nazar ila samtihi wa hadyihi la liktibasi ilmihi. Anasema walikuwepo baadhi ya waliotutangulia wema, walikuwa wanamtembelea mtu ili kwenda kuchukua utulivu wake na adabu yake, hapana na uongofu wake, yani kwenda kuchukua kwake imani, si kwenda kuchukua tu elimu. Hii ni sahihi wallahi. Ili tumelihama, tujitahidi tulirudi emo. Ukisikia sehemu fulani pako sheikh au pako mtu mwema mcha Mungu, unaweza kusafiri kwenda kuishi naye siku tatu, siku ngapi, siku tano, zaidi ya hapo kwenda. Yani manake unapoishi na watu wa cha Mungu kidogo unakuwa unamkumbuka Allah tabaraka taala. Yani manake kama jinsi unavyoishi na vitabu hivi na darasa hizi za kuregeza roho, ndivyo jinsi unavyoishi na watu wa cha Mungu. Na mimi kuna watu mimi ninawajua na wahifadhi majina yao, kuna wakati naenda kuwatafuta, kuwatembelea tu ili kupata imani kutoka kwao, ili kupata ucha Mungu kutoka kwao. Wadhalik anna thamarata ilmi hadiyihi wa samtihi, wadhalik anna thamarata ilmi hadiyuhu wa samtuhu. Eti kwa sababu matunda ya elimu ni ule uongofu wake mtu na ule utulivu wake na ile imani yake. Anasema Ibn Jauzi, fafham hadha, fahamu hilo na ulichange na kutafuta fiqhi na hadithi, bimutalaati siyari salaf wazuhad fi dunya liyakuna sababan liriqati qalbik. Eti usisome tu elimu ya fiqhi na hadithi, la, inabidi utembelee na histori na sira za waliotangulia wema na watu wenye kuipa nyongo dunia, ili roho yako iwe na utulivu, ili roho yako iregee, ili roho yako iwe na uchamungu, ujikwamue, ujiweke mbali na maasi. Amesema hayo Imamu Ibn Jauzi rahimahullah kwenye kitabu chake muhimu Saidul Khatir, karatasi ya 126 hadi ya 127. Nimetaka nitangulize na wewe mukaddima kwa kuonesha umuhimu wa darasa letu la leo. Na ni darasa la mchanganyiko, watu wote wanaweza wakafaidika. Na nikumbushe kwamba kila mwanzo wa darasa letu tunakumbusha tunakisoma hichi kitabu kwa sababu kwanza kubainisha hadithi nyingi ambazo ni dhaifu zinazopatikana ndanimo na zimezagaa kwenye ndimi za wengi, na kuchukua hikma na maneno mazito mazito ambayo yanapatikana kwenye kitabu ya kulainisha roho. Tunaanza moja kwa moja mlango wetu wa leo, adhabu za kaburini na uzito wake. Tuchukue hadithi ya kwanza Na ni dalili ya 32, hadithi maarufu, ni hadithi inajulikana sana ya sahaba aitwaye Al-Bara ibn Azib, anasema kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi janazati rajulin min al-ansar fantahayna ila al-qabr wa lam yulhad ba'd. Anasema Bara ibn Azib, siku moja tumetoka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kuzika mmoja katika masahaba wa hapo Madina. Tulipofika makaburini bado kaburi halijachimbwa. Fajalasa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa jalasna hawlah, Mtume akaikaa sallallahu alayhi wasallam na tukakaa pembezoni mwake. Fakaanna ala ruusina at-tayr, tukakaa tumetulia kana kwamba kwenye vichwa vyetu kuna ndege. Yani kwenye vichwa vyetu ndege inaweza ikaja ikademea, ndege inaweza ikaja ikatupandia. Kwa nini? Anasema katika kufasiri hadithi al-Imamu al-Mubarakfuri anasema mara nyingi ndege huwa haidemi isipokuwa kitu ambacho kina utulivu, hakitingishiki. Kwa hiyo maswahaba walikuwa wakimsikia Mtume anaanza kuzungumza, ya subhanallah, wanatulia, hawatingishiki. Huku ni kujipa umuhimu wa darsa na huku ni dalili ya imani ya maswahaba, kinyume na watu wa leo. Yani mtu uko nafuata ilmu, uko na vitu vingi vinakusumbua pembezoni mwako, lazima kuna vitu vitakupenyeza. Au mtu uko kwenye darasa la ilmu una chati, la ilaha illa Allah, baraka ya ilmu iko wapi kwa leo? Maswahaba anasema rawi alhadith Al-Bara ibn Azib, fakaanna ala ruusina at-tayr, tumetulia kana kwamba kwenye vichwa vyetu ndege zipo. Wa fi yadihi udun yankuthu bihi al-ard, yani yahfiru bihi al-ard, farafa'a ra'sahu wa qal. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kwenye mkono wake ana fimbo kana kwamba iko na chimba ardhi kwayo, na pale penye mtu unakuwa kuna kitu kimekuhimu sana, kuna kitu kimekugusa sana, unakuwa unashughulika na kakitu ambako hukazingatii. Yani maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na fimbo yake kana kwamba iko anaichezesha kwenye ardhi kwa kutazama hali ya makaburi gisi ni nzito. Waqal, akaanza kuwatolea mawaidha, akawaambia maswahaba, ista'idhu billahi min adhabi alqabr, muombeni sana Allah tabaraka taala akukingeni adhabu ya kaburi. Na haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuyazingatie sote. Mtume anatuambia tu tunamuomba Allah zaidi atukinge na adhabu ya kaburini, maratain au thalathan. Mtume akawaambia maneno hayo mara mbili au mara tatu. Thumma qala, kisha Mtume akamwambia, innal abda almu'mina idha kana fi iqbalin min al-akhirah wa inqita'in min ad-dunya, hakika muaminifu anapokuwa akielekea akhira, amemalizana na dunia, nazalat ilayhi malaikatun bidul wujuh, hushukiwa na malaika wenye nyuso nyeupe, kaanna wujuhahum shams, kana kwamba nyuso zao ni jua kwa weupe. Ya subhanallah, huko kwenye kitanda chako cha mauti unaona wanakuja viumbe weupe, wanapendeza vizuri. Wallahi kifo kizuri, wallahi hauna oga. Wenye tuko pembezoni ndio tunasikia oga. Baba yetu, mama yetu, ndugu yetu anakwenda, rafiki yetu anakwenda, anakufa, lakini mwenzetu yeye ana oga. Hadithi kama hizi tunazihitaji wallahi kuzisoma. Ukizisoma hadithi kama hizi unakuwa hauna oga sana na kifo. Wa ma'ahum kafanun min akfani aljanna, wanakuja na sanda katika sanda za peponi. Wa hanutun min hanuti aljanna, sanda hizo zimewekwa perfume katika perfume za peponi, zinanukilia vizuri. Fayajlisuna minhu madda albasar, wanakaa kwa ule mtu umbali wa macho. Yani manake pale ambapo macho yanaishia ya kwake ndio penye wamekaa. Ikiwa kwamba umelala kwenye kitanda hospitalini, macho yako yanatazama kwenye sakfu ya hospitali, kwenye mabati, kwenye plafo, Kwenye ezeko la hospitali ndipo wanaikaa pale juu, maanake unawaona kila saa, burudani uko nayo, na watu ndugu zako wamekuzunguka wanasikitika, labda uko kwenye magonjwa yamekutesa, yamekuzorotesha, yamekupa uchungu, wanakuhurumia, yani omba usifi, lakini wewe unawaona waja watukufu. Ikiwa kama ni nyumbani kwako ndio umelala, unawaona. Ikiwa kifo kimekutana nje, unawaona pale ambapo macho yako yanaishia. Thumma yaji'u malakul maut hata yajlisa inda ra'si, anakuja sasa kiongozi malakul maut, anakaa kwenye kichwa chako hapo, siku zimewadia. Fayaqul, anakwambia ayatuha nafsu almutma'inna, ayatuha nafsu almutma'innatu ukhruji ila maghfiratin min Allahi wa ridwan, wewe ambaye nafsi yako ina utulivu, imetulia kwenye imani, toka kwenye msamaha wa Mola wako na ridha. Qala fatakhruj, nafsi natoka. Watasilu kama tasilu alqatra min as-siqa, nafsi yako inatoka kwa wepesi kabisa, kama jinsi tonya la maji linatolewa kwenye qirba, asiqa bi asin alqirba, yani chombo cha maji. Unaona kama jinsi chombo maji yanatoka kwenye glass. Ukimwaga maji kwenye glasi yanatoka kwenye wepesi kabisa, au kwenye kikombe au kwenye mtungi yanatoka kwa wepesi kabisa. Ndivyo na roho ya mwanadamu inavyotoka kwa wepesi. Lakini mwanadamu gani? Mwaminifu. Naam, zipo dalili za kuonyesha kwamba mwaminifu na yeye hupata uchungu wa kukata roho kama jinsi ilivyotangulia kwenye mlango ulioisha. Maswahaba tumezungumza dalili za maswahaba jinsi walivyopata uchungu katika kutoa roho, bali kabla yao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbora wao alitokwa na roho, yuko kwenye sakaratul mauti, anazimia, jasho inamtoka. Inna lilmauti la sakarat, mauti ina ulevi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mauti ina ulevi, analewa, uchungu wa kutoka roho. Hii hadithi vipi? Mbona inapinga yale yaliyotangulia? Ibn Hajar Asqalani rahimahullah alifanya jamu nzuri, alikusanya hizi dalili vizuri. Anasema pale penye unapata uchungu wa mauti, unazimia, ulevi wa mauti ni kabla hujakuja kutolewa roho. Pale penye mauti umekuhudhuria ndio unakuwa unapata uzito, lakini pindi malaika watakapokuja na kiongozi wao malakul maut akija kutoa roho, ule uchungu, maana ile roho inatoka kwa wepesi. Na Imamu al-Mubarakfuri rahimahullah akatoa mfano, akasema ni mfano wa wasufi. Kuna wakati unakutana wanatoa pumzi, wako wanamdhukuru Allah, wameshachoka miwili yao, lakini bado wangaliki na pumzi na utamu wa kutoa pumzi ya kumdhukuru Allah tabaraka taala. Eti mchoko wa mwili ndio unasababisha ile pumzi kutoka. Ndio akafananisha na hizi hadithi mbili akaziwanisha, akasema ule uchungu ambao umepata kabla mauti haujakuhudhuria ndio umesababisha roho kutoka kwa wepesi. Fayakhudhunaha, malaika wanafanya chukua ile roho inatoka kwa wepesi. Fala yadaunaha fi yadihi tarfata ainin hatta ya'khudhunaha, wanaichukua ile roho hawataiacha kwenye mikono yake, mikono ya yule ambaye aliitoa malakul maut. Moja kwa moja wanafika ichukue ile roho kutoka kwenye mikono yake. Fayajalunaha fi dhalika alkafan walhanut, wanaiweka katika ile sanda huku ikinukilia perfume, mafuta uzuri ya peponi. Fayakhruju minha kaatyab nafha miskin wujidat ala al-ard, ile nafsi wanatoka nayo inanukilia vizuri kana kwamba ni misk imefunguliwa.
Ikaenea ikatanda kwenye anga. Ndio kisha anavyokufa mtu mwema mwaminifu, manake malaika wanakuwa na burudani. Fayasaduna biha, si tusikile rehe, lakini malaika ndio wanaisikia, na mwenye anakufa anaisikia mwenye nayo. Laiti wallahi tungekuwa tunaisikia, nadhani kwamba watu wote wangekuwa wanakimbia wakisikia mwaminifu kwenye sakaratul maut, wangekuwa wanakimbia kwenda kupata irehe. Lakini mambo ya kufa na mambo ya akhira ni mambo ya ghaib, tumefichwa ili ajulikane mwaminifu yupo wapi na kafiri yuko wapi. Fayasaduna biha, malaika wale wanapanda na ile nafsi huko mbinguni. Fala yamuruna biha ala mala'in min almalaikati illa qalu, kila wakipitia kundi la malaika wanasema wale malaika, ma hadhihi ruhu tayyiba, hii nafsi nzuri ni ipi? Ni ya nani? Fayaquluna fulanu ibn fulani. Wale malaika ambao wamewakilishwa kuchukua nafsi wanawaambia huyu ni fulani mtoto wa fulani, na katika chapa nyingine ruhu fulani ibn fulani, ni roho ya fulani mtoto fulani. Bi ahsani asmaihi, kwa majina yake matukufu mazuri, majina ya dini, majina ya Kiislamu. Wanaenda wanamtaja kwa majina yake mazuri. Na hii ni dalili ya kuonyesha kwamba mtu anaweza akachukua majina zaidi yani maana yake zaidi ya limoja, majina mazuri unaweza kuchukua mengi. Hiyo ni laqab, hiyo ni kunia, jina lako. Naam, yani jina la kupangwa la sifa, baba fulani, jina lako la kuzaliwa. Thumma yantahuna biha ila samai dunya, wanafika na ile nafsi mpaka mbingu ya dunia, mbingu ya dunia. Na hii ni dalili ya kuonyesha kwamba kabla ya mbingu ya duniani pako malaika angani, malaika wako angani wenye kushuka kwa kazi tofauti, kama gisi dalili ziko nyingi. Kuna malaika wanashuka alfajiri na wengine wanapanda hivyo basi na alasri. Kuna malaika ambao ni sayahun, wanatembea duniani kutafuta vikao vya utajo kama hivi vya kwetu, au wanakuwa wanapanda wanashuka, wanapanda wanashuka. Sasa akifa mtu mwema, nafsi yake inanukilia vizuri, malaika wanaipandisha mbinguni, wakutana na malaika kama hao na wengineo. Wale malaika wanasikia ile rehe nzuri, wanauliza huyu ni nani, anatajwa kwa majina yake mazuri. Wakifika nayo mbinguni huko kwenye mbingu ya duniani, fayastaftihuna lahum, wanagonga hodi, wanaomba wafunguliwe. Fayuftahu lahum, wanafunguliwa. Fayastaqbiluha wayushayi'uha fi kulli sama'in muqarrabuha ila samai allati taliha hatta yantahu biha ila samai sabi'a. Wakifika mbingu ya ardhini, mbingu ya kwanza, wakifunguliwa wale malaika wa mbingu ya kwanza kwa heshima ya mwaminifu, wanaacha kazi zao, wanaishindikiza nafsi ile mpaka kwenye mbingu ya pili. Na wale malaika wa mbingu ya pili wanaishindikiza kwenye mbingu mpaka kwenye mbingu ya tatu, hivyo hadi kwenye mbingu ya nne mpaka ya tano, ya sita, ya saba. Hii ni kuonesha utukufu wa nafsi ya mwaminifu na kuonesha kwamba mwaminifu asiwi na uoga katika kifo chake. Naam, unaweza kuwa na uoga mdogo wa tabii, uoga wa maumbile, lakini usiwi na uoga wa ziada. Jua kama ukifa utashindikizwa na delegasio, utashindikizwa na malaika. Usizani kama uko peke yako. Man asha bitauhidi ghairu wahidi, mshairi wa Kiarabu amesemaga, mwenye kuishi na tauhidi huyo si peke yake. Fayaqulu Allahu ta'ala, Allah tabaraka taala atasema, uktubu kitabahu fi illiyin, mwandikieni mja wangu huyu kitabu chake cha pepuni, cha pepu ya hali ya juu. Wa aiduhu ila al-ard, rejesheni, mrejesheni ardhini. Na hii dalili ya kuonyesha kama nafsi inafikia inarejeshwa ardhini kwenye kaburi pindi ambapo mtu akishafikishwa huko kwa Allah tabaraka taala, akimwandika katika watu wema.
Kisha Allah atawaambia malaika, minha khalaqtuhum wa fiha uiduhum, katika ardhi ndipo nimewaumba wanadamu hawa na katika ardhi hiyo nitawarejesha. Wa minha ukhrijuhum taratan ukhra, katika ardhi hiyo hiyo nitawatoa mara tena. Fatuadu ruhu fi jasadihi wa yatihi malakani, nafsi itarejeshwa kwenye mwili wake na malaika wawili watakuja. Hii ni dalili ya kuonyesha kwamba mtu anapoingia kwenye kaburi lake nafsi inarejeshwa, na pale ambapo tuko na maiti kwenye kitanda chake anakuwa hana nafsi, anakuwa kama tu gisi mtu anavyolala kwenye kitanda, anakuwa haisi yanayojiri pembezoni mwake. Lakini akifika kwenye kaburi lake ndipo nafsi ile inarejeshwa. Fayaqulani lahu man rabbuk, malaika wawili wanakuja wanamuuliza nani mola wako? Fayaqulu rabbi Allah, atawajibu atawaambia mola wangu ni Allah. Fayaqulani la ma dinuka, watamwambia tena dini yako ni ipi? Fayaqulu dini alislamu, dini yangu ni Uislamu. Fayaqulani la, watamuuliza tena swali lingine la tatu, ma taqulu fi hadha ar-rajuli alladhi bu'itha fikum, huyu jamaa ambaye katumwa kwenu katika umati wenu huyu ni nani? Wewe unamsema vipi? Fayaqulu huwa rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atajibu vizuri, mtume wa Mungu, sala na salam ziwe juu lake. Subhanallah, vipi umeishi kwenye swala? Vipi umeishi kwenye ibada? Vipi umeishi kwenye madarasa ushindwe maswali haya ambayo yanakutembelea kwenye madarasa usiku na mchana? Lakini kwa mtu ambaye alikuwa mbali na dini ya Allah, hasali, haswaumu, hana madarasa, huyu maswali haya ni magumu sana, ijapo ukimuuliza kwa leo ni mepesi. Fayaqulani lah, watamwambia wama ilmuka, tuambie elimu yako, wewe umejua nini katika dini ya Kiislamu? Ulikuwa unafanya nini katika dini ya Kiislamu? Umekaa tu kiolela, unajishughulisha na maisha ya kidunia, kutafuta na kukusanya mali, au ulifanya nini? Atawajibu, atawambia qara'tu kitaba Allahi ta'ala wa amantu bihi wa saddaqtuhu, nimekuwa nasoma Qur'an, naisoma vizuri na nikamwamini Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, manake hadithi nazisoma, manake madarasa nayafuata. Allahu akbar. Na nikamkubali Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fayunadi munadin, atanadi mwenye kunadi, sadaqa abdi, mja wangu kasema kweli. Fafrishu lahu firashan min aljanna, mtandikieni tandiko la pepuni, godoro la pepuni. Waalbisuhu libasan min aljanna, mvisheni kivazi cha pepuni. Waftahu lahu baban ila aljanna, mfungulieni mlango wa pepuni, mlango unaelekea pepuni. Huko kwenye kaburi lako na mlango wako unaelekea pepuni. Fayatihi min rihiha wa tibiha, basi wewe ukifunguliwa mlango wa peponi unajiliwa na rehe ya pepuni, unajiliwa na mazuri ya peponi. Wa yufsahu lahu fi qabrihi, atafunguliwa kwenye kaburi lake, atapanuliwa kaburi. Madda baswarihi, kiwango cha macho yake yanapopiga. Yani maana yake kwenye kaburi lako linakuwa lipana hadi mwisho wa macho yako. Subhanallah. Hizi habari usizani kwamba ni habari za kale za Abuniwasi, habari za story tu ambazo si za kweli. Kwa madai yako eti ukimfukua mtu hutayakuta haya. Haya ni maneno yametoka kwa As-Sadiqu Al-Masduq, mkweli, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo inabidi uzikubali kana kwamba umeziona kwa jicho. Wayatihi rajulun hasanul wajhi tayyibur rih, utajiliwa na mtu ambaye uso wake ni mzuri, rehe nzuri anayo. Fayaqulu lah Atakwambia abshir billadhi yasuruka, furahi leo, leo ni furaha kabisa tu. Anakwambia katika kaburi lako, hadha yaumuka alladhi kunta tu'ad, hii ndio siku yako ambayo ulikuwa unaahidiwa. Fayaqulu lahu man ant, fayaqulu ana amaluka salih. Utamuuliza ule mtu, wewe ni nani? Ule mtu atakwambia mimi ni vitendo vyako vizuri. Yani Allah tabaraka wa taala atageuza vitendo vizuri kwa sura ya mtu atakuja kuishi nawe kaburini ili usiwe na uoga. Fayaqul, utafika unasema rabbi aqimi saata hatta auda ila ahli wa khadami. E Allah, e Allah, simamisha kiyama sasa hivi ili nirejee kwenye familia yangu na watumishi wangu. Hapa kidogo pako ishkali, pako tatizo hapa, inabidi tulitizame kwenye sharh. Anaweza kafa mtu hana mke, hana familia, tena ni mtu mwema, hana watumishi hata mmoja hana. Sasa atasema maneno haya vipi? Anasema Imamu Al-Mubarakfuri kwamba maksudi hapa ni wale wanawake wa pepuni na wafanyakazi wa pepuni, wayatufu alaihim wildan mukhalladun, watakuwa wanazungukwa na watoto wenye kuishi milele. Na kwenye aya nyingine ghilmanun lahum kaannahum lu'lu'un maknun, watakuwa wanazungukwa na vijana wadogo ndio watumishi hao pepuni, kana kwamba ni lulu zilizofichwa zikafunguliwa. Na lulu ukiificha ndio inakuwa inangara zaidi. Qal wa innal abda al-kafir. Kwanza tunamuomba Allah tabaraka wa taala atujalie miongoni mwa hawa watu, atujalie tufe katika hichi kifo cha waaminifu, kifo kizuri. Ama sasa mja kafiri, idha kana fi iqbalin min al-akhirah wa inqita'in min ad-dunya, ama mja kafiri ndo anamalizana sasa na dunia yake, huko anaelekea kwenye akhira. Nazala ilayhi malaikatun minas samai sudul wujuh, atashukiwa na malaika kutoka mbinguni wana nyuso nyeusi, wana nyuso nyeusi. Subhanallah, Allah tulinde. Ma'ahumul musuh fayajlisuna minhu madda albasar thumma yaji'u malakul mauti, wale malaika wale ambao wana sura mbaya, wana sura nyeusi, ambao wanakuja kutoa roho ya kafiri, mtu muovu. Tunamuomba Allah tukinge na hizi hali. Watakuwa na vitambaa vya kutoka motoni, vitambaa vigumu. Huyo ni mja mkafiri. Malaika wanakuja maahumul musuh. Anasema Imamu Mubarakfuri bi dhammi almim almusuh, weka dhamma kwenye mim. Allibasul khashin, watakuwa na sanda ngumu mbaya. Watakaa kwa umbali wa ule mtu wa kupiga macho, kama kigisi ilivyokuwa kwa mtu mwema. Yani maanake kama macho yako umelazwa kwenye kitanda unatazama juu, ndipo wanaikaa pale, kila ukiwapiga jicho unawaona, lakini huwezi ukawaambia watu. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Allah anasema kwenye Qur'an, tumekuwa karibu, sisi tuko karibu na mgonjwa wenu huyo, lakini nyinyi hamtuoni. Malaika hao. Hata yajlisa inda ra'sihi, hata yajlisa inda ra'sihi. Akija malaika malakul mauti anakuja, na hii dalili ya kuonyesha kumbe malakul mauti si mwenyewe ndio anakuja kutoa roho, wanakuja wengi, yani wanakuja wenye kumsaidia, wenye kumshindikiza. Yeye ndio anakuja anaitoa roho anawapa wale.
Hata yajlisa inda rasi malakul maut, anakaa kwenye kichwa chake. Fayaqul ayatuha nafsu alkhabitha ukhruji ila sakhatin min Allahi wa ghadabihi, we nafsi mbaya toka kwenye hasira ya Allah tabaraka wa taala na chuki yake. Subhanallah. Fatufariq fi a'dha'ihi kulliha, na kwenye upokezi mwingine fatatafarraqa a'dha'uhu, kisha ndipo viungo vyake, mwili wake, yani maana yake wataichomoa nafsi ile kwa uchungu, misipa itaachana, roho itatoka nafasi yake. Unaumia Sheikh. Wewe jifikirie tu akufanyie operation bila kukupiga sindano ya kukulaza, unasikia machungu gani? Sasa jua sasa kutoka nafsi yako ni zaidi ya hapo, na hili tumeliboresha kwenye darasa liloisha. Fayanzauha kama yunzau sufudu min asufi almablul, ile nafsi itanyofolewa na kutolewa kana kwamba ni nyoa linatolewa kwenye ngozi ya mnyama au ya nyama. Asufud, sufudi ni jiko. Una kwenye jiko umeweka mguu wako wa mbuzi mfano, unataka kuuchoma, unakutana kuna kanyoa kaka katika ule mguu wa mbuzi, unakanyofoa kwa nguvu. Hivyo ndio gisi nafsi ya mtu inakuwa imenyofolewa. Subhanallah. Fatataqatta ma'aha al-uruq wal-asab fa'khudha. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nafsi ile itanyofolewa humo, itatoka humo pamoja na misipa. La ilaha illa Allah. Yani misipa ya mwilini inakatika katika. Wa idha akhadhaha lam yad'uha fi yadihi tarfat ain, malakul maut akichukua tu ile nafsi, wale malaika wengine papo hapo wanafika wanamsaidia, wanaichukua ile nafsi, hawaiache hata kwa muda wa kufumba na kufumbua. Hata yaakhudhuha fayajaluha fi tilka almusuh, wataichukua ile nafsi wataiweka katika vile vitambaa vibaya. Wayakhruju minha raihatun kaantan rihin jifa, ile nafsi itatoka inanuka mnuko zaidi ya mnuko wa mzoga. Fayasaduna biha, watapanda nayo. Fala yamuruna biha ala mala'in min almalaikati illa qalu, hawatapita na nafsi ile kwa malaika wowote katika malaika isipokuwa malaika wale wanasema ma hadhihi ruhul khabitha, nafsi gani hii chafu. Fayaquluna fulanu ibn fulan, watasema huyu ni fulani bin fulan. Na katika chapa nyingine ruhu fulani bin fulan, ni nafsi ya fulani mtoto fulani. Biakbahi asmaihi, watamuita kwa majina yake mabaya mabaya. Kwa wale watu ambao watu, chunguzeni watu waovu, utakutana wachukua majina mabaya mabaya, majina ya wapigaji miziki, majina ya walevi, majina ya malaya. Ndo watu wa duniani wanajifananisha na watu wa hivyo, watu waovu. Ndo hayo hayo majina malaika watakuita kwayo. Ya subhanallah, tujikinge Sheikh. Sasa watu walio kutana, mtu anamuita mtoto wake majina mazito majina mazito mazito, majina mabaya ya watu ambao wamejulikana kwa ubaya. Sio vizuri. Usimwite mtoto wako jina libaya, usimfananishe mtoto wako na mtu mbaya. Hata yantahu biha ila samai dunya fayastaftihun, watapandisha ile nafsi mpaka kwenye mbingu ya duniani, wataomba afunguliwe. Fala yuftahu laha, nafsi ile haitafunguliwa mbingu, sababu mbingu ni safi, haistahili kuingia vichafu. Thumma qaraa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasoma aya, la tufattahu lahum abwabu samaa Wala yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat, hawatafunguliwa milango ya pepo wala hawatafunguliwa milango ya mbingu wala hawatoingizwa peponi hadi ngamia ipite kwenye tundu la sindano, na haiwezekani. Suratul A'raf aya 40. Thumma yaqulu Allahu ta'ala, kisha Allah atawaambia uktubu kitabahu fi sijjin, andikeni huyu, muandikeni huyu muovu kwenye kitabu cha chini kabisa cha moto wa Jahannam. Thumma tutrahu ruhuhu tarha, nafsi yake itatupwa, imekataliwa kuingia peponi. Thumma qara, kisha Mtume akasoma aya Allah tabaraka taala, waman yushrik billahi fakaannama kharra minas samaa, atakayemshirikisha Allah kana kwamba katupwa kutoka mbinguni. Fatakhtafuhu at-tayr, ndege zikimnyakua, au tahwi bihi rihu fi makanin sahiq, au upepo ukimtupa kwenye sehemu ya mbali, sehemu nzito. Suratul Hajj aya 31. Yani turaddu fatuadu ruhuhu fi jasadihi, katika njia hiyo nzito ya kutupwa nafsi ndipo nafsi itarejeshwa kwenye mwili wa yule kafiri kwenye kaburi lake. Subhanallah, tasawwar uko juu ya ghorofa ndefu kisha ukaanguka kabla hata hujafika kwenye ardhi, ni machungu gani na ni woga gani unakukuta? Bali baadhi ya watu wengine wanakuwa shakata roho, angoje hata kufika kwenye ardhi. Sasa mtu nafsi yako inatolewa mbinguni na tupwa kwa nguvu mpaka kwenye kaburi lake. Inatosha kuwa adhabu hiyo tu, imekuwa inatosha adhabu. Lakini sikia nyingine, fayatihi malakani, atajiliwa na malaika wawili, fayujilisani, watamkalisha, fayaqulani la, kwa sababu mtu anapowekwa kwenye kaburi lake anawekwa amelala, watamkalisha ili ajibu maswali vizuri na waone vizuri. Kuwaona tu malaika hao inatosha kuwa adhabu ya Sheikh. Wataambia man rabbuka, nani mola wako? Fayaqulu ha la adri, atasema oh, sijui. Fayaqulani lah wama dinuka, watamwambia dini yako ipi? Fayaqulu ha la adri, atasema oh, sijui. Fayaqulani lah ma taqulu fi hadha ar-rajuli alladhi bu'itha fikum, ataulizwa huyu jamaa alitumwa kwenu unamsema vipi? Fayaqulu ha la adri, simjui. Usizani kama maswali utayaweza. Sasa unasema mimi sinamjua Mungu, sinamjua Uislamu, sinaujua japo kwa mimi sisali, mimi ni mzaliwa wa Uislamu, Muhammad sinamjua, nitajibu tu. La wallah, hauwezi ukajibu maswali kama umeishi duniani uko muovu. Fayunadi munadin minas samaa, atanadi mwenye kunadi mbinguni, kadhaba abdi, kakadhibisha na kakengeuka, kapinga mja wangu huyo. Fafrishu lahu min firashi nari aks, mtandikieni godoro, tandiko la motoni. Walbisuhu minan nari, mvalisheni moto mtupu. Iftahu lahu baban ila nari, mfungulieni mlango unaelekea motoni. Fayadkhulu alayhi min harriha wa samumiha, ataingiliwa na mfuke wa moto wa Jahannam na moto. Wayadhiqu alayhi fi qabrihi, na kaburi lake litafinywa. Hata takhtalifa fihi abla'uhu, mpaka mwili wake utaachana, viungo vya mwili wake vitapasuka pasuka. Wayatihi rajulun qabihu alwajhi, atajiliwa na mtu mchafu wa sura, qabihu thiyab, mchafu wa nguo, muntinu rih, ana rihi mbaya. Fayaqulu lah, atamwambia abshir billadhi yasuuka, Aha, pata habari ya furaha leo umefika kwenye majanga. Fahadha yaumuka alladhi kunta tu'ad, hii ndio siku yako ambayo ulikuwa unaidiwa. Fayaqulu man ant, atauliza nani wewe? Fayaqul, ataambiliwa ana amaluka sayyi, mimi ni vitendo vyako vile vibaya. Fayaqulu rabbi la tuqimi saa. Hapo ndipo mtu atafika anaanza kulia, e Allah, kama ndio adhabu hii ya kaburini, sasa ya kiyama ni aje? E Allah, usisimamishe kiyama, basi niachie katika hii adhabu afadhali. Rabbi la tuqimi saa, e Allah, niache katika hii adhabu, kiyama kisienee, maana nina majanga.
Naam, anasema sahih wa isnaduhu hasan Ahmad mjalada wa 4 ukurasa wa 287 hadi 288 na Abu Daudi nambari 4753. Afu akasema tutizame kitabu Adau wa Dawau tahqiqi ya huyu Sheikh Sayyid al-Arabi.
Na mimi huku kwangu Abu Daudi ameandika hii hadithi kwenye kitabu chake cha Sunan namba 4753, na Imam al-Albani kwenye Sahih al-Jami' akasema ni hadithi sahih 1676. Kwa kweli hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inabidi izagazwe na daima tuiweke juu ya macho yetu. Ni hadithi inaingiza imani na uchamungu na ni hadithi sahih. Kwa kweli mtu akiwa anaikumbuka hii hadithi mara nyingi, hata unapotaka kufanya maasi ukakumbuka haya yote haya, huwezi ukafanya maasi. Na ndio maana kwenye matamshi mengine mtu asidhani huyo si kafiri tu, inaonekana hii hadithi sisi wote waaminifu Waislamu tutakuwa pazuri hata tukiwa ovu, kwa sababu imetaja mwaminifu na kafiri. La, pako upokezi wengine umetaja munafiki, yani mtu muovu, alfajir, mtu muovu katika Waislamu. Kwa hiyo mtu asihuriki akajua kwamba sisi Waislamu hatuna neno, tukitaka tufanye maovu, tatizo ni makafiri. Dalili ya 33 ya kulainisha roho na kutukumbusha uzito wa kaburi na adhabu yake ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu. Naam.
Pana kitu nataka kuulizia hapa mwanzo kwenye sanadi.
Naam.
Hapa kwenye Al-Bara ibn Azib.
Naam.
Kwa mpokezi wa kabla yake sijui pako aje hapo kwako.
Al-Minhal ibn Amr.
Naam. Naona tanbihi ghafilina zote zenye nimetizama zote kana kwamba zimeandikwa hivi. Lakini tukirudia katika vitabu vya hadithi vyenyewe nimebahatika kuvipitia, pana mpokezi anakosa hapa ambaye anaitwa Zadhani. Al-Minhal ibn Amri an Zadhani an al-Bara ibn Azib.
Aina. Zote Tanbih al-Ghafilin zote ni Minhal ibn Amr. Naam. Inabidi kuchunguza Minhal bin Amr alipokea kwa Bara bin Azib, ikiwa kama hakupokea basi itakuwa Zadhani ambaye ni maarufu asaduq kwenye vitabu vya hadithi, ambaye ni mwanafunzi sana imemlazimi bin Mas'ud, ndio atakuwa alipokea kwa Bara bin Azib, na itakuwa ni saqta kwenye tanbih al-ghafil, itakuwa ni kuanguka kwenye tanbih al-ghafil. Na ndio maana hatujihimizi sana na isnadi za tanbih al-ghafilin kwa sababu ziko na mengi mazito na maajabu. Naam. Na ukichunguza hata tanbih al-ghafilin tofauti, utakutana mtu mmoja ana majina tofauti, na tushawahi kuashiria kwenye darasa za nyuma, ulikuwa ulichelewa kidogo katika hiyo darasa. Naam. Hadithi 33. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, Abu Hurairah anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema innal mu'mina idha ihtudira atathu almalaikatu bihariratin fiha misk. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, mwaminifu anapofikiwa na kifo anajiliwa na malaika wana hariri zinanukilia perfume, vile vile kama jinsi ilivyotangulia hadithi ile. Sema tu hii kuna baadhi ya ziadati, kuna tu vitu ambavyo tumezidi kwa faida. Wa min dhabairi raihan, na katika chapa nyingine wa dhabairi raihan au dhabairu raihan, wa dhabairu raihan kwenye chapa nyingine. Anapotaka kufa mwaminifu, wanakuja malaika wako na nguo za hariri, yani ndio ile sanda ya hariri inanukilia vizuri, iko na mafuta uzuri, manukato. Watusallu ruhuhu kama tusallu sha'ra min alajin. Roho yake inatolewa kama jinsi unywele hutolewa kwenye uji. Unywele ukitolewa kwenye uji unakuwa hauna lolote, unakuwa ni msafi. Kinyume na jinsi unywele ukitolewa kwenye asali unakuwa umebakiliwa na vitu fulani fulani, manake hautoi vizuri, unatolewa unaganda, lakini kwenye uji unatoka vizuri.
Na ndivyo roho ya mwaminifu inatoka kwa wepesi kama kile alivyosema Ibn Hajar al-Asqalani. Kwa hiyo hii yote ni ishara kuonyesha kama mwanadamu anapokufa mwaminifu roho yake inatolewa kwa wepesi. Wayuqalu, anaambiliwa ayatuha an-nafsu al-mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, rejea kwa Mola wako hali ya kuwa wewe umemridhia na amekuridhia. Yani wewe umeridhiwa na Allah tabaraka taala naye amekuridhia. Ila rahmatillahi ta'ala wa ridwani, elekea kwenye huruma wa Allah na ridha zake. Wa idha ukhrijat ruhuhu wudi'at ala dhalika almiski warayhan, nafsi yake inapotolewa anawekwa kwenye yale mafuta uzuri, manukato. Watuyat alaiha alharira, anafunikwa ile nguo ya hariri, nguo nyepesi. Wabu'itha biha ila iliyin, anapelekwa mpaka huko kwenye iliyin, juu kabisa peponi. Wa anna alkafira idha ihtudhira atathu almalaikatu, ama sasa kafiri anapofikiliwa na umauti kwenye sakaratul mauti, wanakuja malaika bimashin fihi jamra, wanakuja na kitambaa kiko na moto. Fatunza'u ruhuhu intiza'an shadida, nafsi yake inanyofolewa, kunyofolewa kwa ukali, inatolewa kwa nguvu. Wayuqalu laha, anaambiliwa ayatuha nafsu alkhabitha ukhruji sakhitatan maskhutan alaik, toka hali ya kuwa umechukiliwa, Allah amekuchukia, ila hawani llahi wa adhabih, kwenye adhabu ya Allah na uzito. Fa idha ukhrijat ruhuhu, nafsi yake inapotolewa, wudi'at ala tilka aljamra, inawekwa katika kile kijinga cha moto, kile kitambaa ambacho kina moto. Wa inna laha nashishan kanashishi alghalayan, na katika upokezi mwingine wa inna laha nashijan kanashiji alghalayan, yani nafsi ile inapelekwa kwenye ule moto na kile kitambaa, huku pakisikika mgurumo kama mgurumo wa mchemko wa moto wa maji. Ya subhanallah. Wayutwa alaiha almashu, anafunikwa kile kitambaa cha moto. Fayudhhabu biha ila sijjin, itapelekwa mpaka kwenye moto wa Jahannam, kwenye sijjin. Naam, tupe hukumu huko kwako.
Sahihun. Abu Nuaim kwenye Al-Hilya kitabu cha 3 ukurasa wa 104 akasema tutizame Sharh Sudur ukurasa wa 102.
Naam, na huku kwangu An-Nasai ameandika kwenye sunani yake 1833 na Imamu Hakim mujalad wa kwanza karatasi ya 504. Imamu Al-Albani kwenye Sahih al-Jami akasema ni sahih kwenye hadithi ya 490. Hizo ni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukichunguza hii ya pili ni kana kwamba ni kufupiza ile ya kwanza. Ile ya kwanza imezungumza kwa urefu na vitu vizito, hii ya pili kafupiza kwa kifupi, kwa haraka haraka. Naam, hadithi hizi zote zinastahili kuzagazwa na watu kujua uzito wa mtu kuchomokwa na roho, kama mambo ni mazito. Tuchukue baadhi ya wana wa hikma wanasema vipi. Dalili ya 34, وروى الفقيه أبو جعفر بإسناده عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما. عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما na baba yake Allah waridhie, sahaba Mtume mwema, anasema innal mu'mina idha wudi'a fil qabri yuwassa'u alayhi qabruhu 70 dhira'an 'arduhu wa 70 dhira'an tuluhu. Mwaminifu anapowekwa kwenye kaburi lake, kaburi lake hupanuliwa dhiraa 70 kwa urefu na dhiraa 70 kwa upana. Watunsharu alayhi rayahin, kuna tapakaa kwenye kaburi lake rehe nzuri. Wayustaru bilharira, anastiriwa kwa hariri. Fa in kana ma'ahu shay'un min alqur'ani kafahu nuruhu, akiwa huyo mwaminifu kwenye kaburi lake alikuwa na desturi ya kusoma Qur'ani, nuru ya Qur'ani inamfunika. Fa in lam yakun ju'ila lahu nur, ju'ila lahu nur mithli shamsi fi qabrihi, ikiwa kwamba Alikuwa si katika wasomaji wa Qur'ani, basi anawekewa nur kwenye kaburi lake, mfano wa jua. Yani kwenye kaburi hakuna giza. Unaona, tukimfunika mtu kwenye kaburi lake panakuwa giza. Ukimfunika mtu kwenye kaburi lake panakuwa giza, lakini sasa mtu mwenye Qur'ani, Qur'ani inamuangazia. Na mtu ambaye ni mwaminifu mcha Mungu ambaye haikuwa hana Qur'ani anapewa mfano wa jua. Naam, Abdullah bin Amr ibn As anaendelea anasema, wayakunu mithluhu anakuwa ule mwaminifu kwenye kaburi lake kamathali al-arus, kana kwamba ni bibi harusi. Tanamu wala yuqidhuha illa ahabbu ahliha ilaiha, analala hatoamshwa isipokuwa na ambaye anampenda kuliko kila mtu. Ataamshwa na yule ambaye maanake ni mpenzi kwake kwenye familia yake. Fataqumu min naumiha kaannaha lam tashba min, mwaminifu ndio gisi atakavyofufuliwa hivyo kwenye kaburi lake, hutoa kwenye kaburi lake kana kwamba hajashiba. Wa innal kafira yadiqu alayhi qabruhu hatta tadkhula adla'uhu fi jawfi, ama kafiri kaburi lake linamfinya hadi viungo vyake, mifupa yake inaingia ndani kwenye mwili. Wa yursalu alayhi hayatun kaamthali anaqi albukht, atatumiwa nyoka kubwa kana kwamba ni ngamia, kana kwamba ni shingo za ngamia. Fataakulna lahma, zile nyoka zinakula nyama zake kwenye kaburi lake. Hatta la yadharna ala adhamihi lahma, hatta la yadharna ala idhamihi lahma, zitakula ngozi zake na zitakula nyama zake, azitoacha kwenye mifupa yake nyama hata moja. Subhanallah. Hizi ni habari nzito ambazo watu wazizingatie kwa kweli. Fatursalu alayhi shayatinun summun bukmun umyun, atatumiwa mashaitani ambao ni viziwi, hawazungumzi, vipofu. Na kwenye chapa nyingine tursalu lahu malaika summun bukmun umyun, atatumiwa malaika ambao ni vipofu, viziwi, hawaoni, kwa sababu haisikiki kutumiwa mashaitani kwenye kaburi lake, bali malaika ambao wana sifa hizo. Ma hum fatatis min hadid, na kwenye chapa nyingine maqami'u min hadid, watakuwa na nyundo za chuma. Yadribunahu biha, watampiga nyundo zile za chuma. La yasma'una sautahu fayarhamunahu, watapiga fuja wasikii sauti yake ili wamuhurumie. Wala yubsirunahu fayarhamunahu, wala hawatamuona ili wamuhurumie. Fatu'radu alayhi an-naru bukratan wa ashiya, ataletewa moto usiku na mchana, analetewa moto usiku na mchana. Naam. Dalili nyingine ya kumfanya mtu aogope kifo, na haya maneno kwa Abdullah bin Amr bin As, sahaba wa Mtume mwema, ikiwa ni sahihi kwake, ni maneno yanaambatana na ghaib, mambo ya ghaibia, na sahaba hawezi kusema maneno ya ghaibia isipokuwa yametoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunakuwa tumepata hoja kwamba Qur'an itakuwa ni nuru ya mtu kwenye kaburi lake, ikiwa ni sahihi kutoka kwa Abdullah bin Amr ibn As. Tunataka kumalizia dalili hii ya mwisho. Anasema al-Imamu Abu al-Layth as-Samarqandi, man arada an yanjua min adhabi al-qabri fa alayhi an yulazima arba'ata ashya, atakayetaka kuongoka na kuokoka na adhabu ya kaburini ajilazimishe na vitu vinne. Wayajtanibu arba'ata ashya, na ajikinge na vitu vinne. Ama al-arba'atu allati yulazimuha, vitu vinne ambavyo mtu hujilazimishe kwavyo, famuhafadhatu salawati, hifadhi sala za faradhi, hifadhi sala za faradhi 5 kwa siku, ukitaka kuwa mbali na adhabu ya kaburini.
Ukitaka kuwa mbali na adhabu ya kaburi, wa sadaqa, jihimize na kutoa sadaqa. Wa qira'atu alquran, jihimize na kusoma Qur'ani sana. Wa kathratu tasbih, mdhukuru Allah sana, piga tasbih nyingi, hivyo vitakuokoa na adhabu ya kaburini. Fa inna hadhihi alashya tudhi'u alqabr wa tuwassi'uhu, hivi vitu vinaangaza kaburini, vitakuangazia kaburini na vitapanua kaburi. Wa amma alarba'atu allati yajtanibuha, ama vitu vinne ambavyo unastahili kujikinga navyo, falkadhibu, jikinge sana na uongo. Uongo ni katika sababu za kuadhibiwa mtu kaburini. Wal khiyana, jikinge sana kufanya khiana. Usiwe unafanya khiana abadan. Mtu akikuamini kwenye kitu usivunji amana, itimize ile amana. Wanamima, usichonganishagi milele, usichonganishagi watu. Kuchonganisha watu ni katika adhabu ya kaburini. Walbaulu, jihimize sana na kujikinga mkojo usikurejelee unapokojoa. Faqad ruya an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, imepokelewa mtume anasema tanazzahu anil bawl fa inna amata adhabi alqabr min, jikingeni na adhabu ya kaburini, jikingeni na mkojo, jiwekeni mbali na mkojo, kwa sababu adhabu nyingi za watu kaburini zitawapata kwa sababu ya mkojo. Hadith sahih, ameandika Imamu Al-Hakim kwenye Mustadrak, mujalad wa kwanza karatasi 293, na Imamu Tabarani kwenye Kabir mujalad wa 11 karatasi ya 83 katika hadithi ya Ibn Abbas. Imamu Albani akasema kwenye Sahih al-Jami' na kwenye Al-Irwa akasema ni sahihi kwenye Sahih al-Jami' namba 2102 na kwenye Irwa mujalad wa kwanza karatasi ya 211. Tuishie kwenye darasa la leo hapo, wallahu a'lam. Anakwambia katika kaburi la